Kwa vile sisi ni wabobezi katika bidhaa hizo za white cement, tukasema sasa ni wakati mwafaka, tumelifungua soko, wateja wamekuja, wadau wengine wametuunga mkono na kuzalisha wall putty, basi pia tuilete hii raw material nayo izalishwe Tanzania. Kwa mwaka huu tunategemea kuwa pia na uzalishaji wa white cement ambayo itakuwa imeandikwa made in Tanzania, ambayo pia itafanya bidhaa hizi za wall putty zipatikane kwa urahisi, na tunatarajia bei zitakuwa za ushindani zaidi, na hata zile kazi zinazofanywa na white cement kama terazo zitakuwa zinafanyika kwa sababu bei haitakuwa changamoto. Tumeshaanza mchakato na mwaka huu nafikiri mwezi wa 6 hautaisha, uzinduzi huo utafanyika. Hii inaonyesha kwamba JK tumekuja Tanzania kuweka makazi, hatupiti njia.
Sisitiza tuendelee hasa katika yale ambayo mmefikiria kuyabuni ya kuhamishia viwanda Tanzania, tufanye uzalishaji wenyewe. Kwa kufanya hivyo, tunaamini serikali, lakini kama nchi tutaendelea kuongeza kipato na tutaendelea sisi kuwafikia Watanzania wengi katika eneo la ajira. Serikali haiwezi kuajiri watu wote, lakini kupitia uzalishaji, usambazaji na mambo mengine mnayoyafanya, tayari mmeshatusaidia sisi kutupunguzia idadi ya watu ambao wanakaa bila shughuli. Na nikirudi kwa upande wa mafundi, tuwapongeze kwa kazi ambazo mnafanya. Tunajua forum hii inaendelea kuwajengea uwezo zaidi na mtafanya tathmini ya kuona namna gani mnaweza mkaboresha kazi zenu.
Bidhaa yetu inapatikana maduka yote hardware kanda ya Ziwa. Kwa hapa Mwanza inapatikana mtaa wa Rwagasore na maduka mengine nje ya Mwanza, nje ya Musoma, Bukoba, Shinyanga, Kahama, popote pale nchini. Ukienda kwenye maduka ya ujenzi utaipata JK Wall. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri, ni bidhaa bora, ni bidhaa inayoongoza sokoni. Kila unapokwenda kuna fundi ambaye anasikia iongelea bidhaa yetu. Napenda mafundi wa Mwanza, mafundi wa Lake Zone, naomba waweze kuendelea kutuunga mkono, watumie kwenye ujenzi, watumie kwenye plasta.
Tuko Tanzania nzima. Kwa kama mimi uwepo wangu Mwanza, maanake napata experience ya mafundi wa Mwanza na mimi nawaletea na mambo yanapokuwa Dodoma ambapo ni makao makuu. Kama kawaida, JK Wall Putty ndio habari ya mjini, ndio bidhaa namba moja kwa ajili ya skimming, lakini pia ni bidhaa namba moja ya putty iliyokuja nchini Tanzania. Kwa hiyo ni waase mafundi wetu waendelee kutumia JK Wall Putty, lakini pia na maduka ya hardware waziweke kwa nyingi, waziweke kwa wingi sana, kwa sababu wana faida nzuri kutoka kwenye bidhaa hii.
Na washauri mafundi wenzangu wote na wenyewe wahamasike kusikiliza mafunzo haya ili tujifunze. Ufundi ni kujifunza. Ili uwe fundi lazima ujifunze vitu vingi zaidi, upate kuelewa mambo yanavyoelekea kuendelea kwenye ufundi. Sasa hivi ufundi wetu uko kwenye mashindano. Tufanye kazi nzuri, tupate kazi kwa uharaka zaidi.
Kwa wale ambao kwa kweli leo hawajafika kwenye semina, yani ni kwamba wamekosa vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimekuja leo nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sijui. Mimi ni fundi wa siku nyingi, lakini leo nimejua vitu vingi kwenye semina.